Wafanyakazi wa viwanda 20 wameanza kupatiwa mafunzo yatakayosaidia viwanda vyao kuongeza uzalishaji na ubora wa bidhaa. Mafunzo hayo ya wiki moja darasani ambayo yatafuatiwa na ya vitendo kwa miezi 6 katika viwanda vilivyochaguliwa ni sehemu ya awamu ya pili ya mradi wa Kaizen unaosaidiwa na shirika la maendeleo la Japan JICA.
Awamu ya kwanza ilikuwa ni katika kuandaa msingi wa huu mradi na ilitekelezwa katika mikoa mitatu. Na katika awamu ya kwanza tuliandaa wakufunzi mahiri na wakufunzi wasaidizi. Tulipata wakufunzi mahiri 15 na wakufunzi wasaidizi 13, na tuliweza kufanya mafunzo haya kwa vitendo kwenye viwanda 52, na vile viwanda vilivyofaidika vilikiri kabisa kwamba yalitokea mabadiliko kiwandani katika kuwezesha watumishi kiwandani kuwa wamekuwa wanawajibika vizuri, ubora umeongezeka, uzalishaji umeongezeka, na pia gharama zisizokuwa za lazima zilizotokana na upotevu ziliweza kupungua.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo ni kampuni ambazo zinazalisha bidhaa kwa ajili ya kuuza nje ya nchi ambazo zimesajiliwa na mamlaka ya uzalishaji katika ukanda maalum.
Labda niseme tu jukumu la EPZ kwa kweli ni kuhakikisha kwamba uwekezaji unafanyika hapa nchini. Ya? Uwekezaji unafanyika hapa nchini. Na tunahakikisha uwekezaji unafanyika hapa nchini kwa namna gani? Kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu bora, kwa maana maeneo ya uzalishaji yawepo, lakini na hatua kama hizi ambazo tunafanya leo kuhakikisha watu wanajifunza ni namna gani waweze kuboresha mbinu za kuzalisha bidhaa zao na ni namna gani bidhaa zao ziweze kuwa na ubora mzuri ili ziweze kushindana katika masoko ya kimataifa.
Washiriki waliopo ni pamoja na kampuni ya Tanzania Talk Garments ambayo inazalisha suruali aina ya jeans na kuziuza katika soko la Marekani, na ile ya Quality Puzzle Exporter ambayo inabangua mazao na kuuza nje ya Tanzania. Waandishi wa habari walipata fursa ya kuzitembelea kampuni hizo mbili ambazo zinafanya shughuli zao katika eneo hilo la Benjamin Mkapa lililopo Mabibo External.
Ya, kwa sasa hivi oda tulionayo ni kubwa, lakini haimeet hiyo uzalishaji ambao unatakiwa kwenye soko. Tuna mpango mkakati wa kuendeleza kiwanda hichi kufikia 2018 tuongeze uzalishaji na tuongeze bodi nyingine za kiwanda angalau kufikia kiwango kile.
Kiwanda hiko kina wafanyakazi 1800 na huzalisha takriban nguo 12,000 kwa siku, lakini bado kiasi hicho hakikidhi mahitaji ya nguo katika soko la Marekani.